Nikwambie kitu kimoja ambacho pengine watu wengine pia hawakijui, labda leo ndo wataanza kukijua.
Eh. Mhm.
Simba na Yanga zime influence kuwepo kwa timu nyingi Tanzania ambazo zina vinasaba na hizo timu za Simba na Yanga.
Mm. Okay. Aha.
Kwa mfano ukiangalia kwenye nchi yetu sisi kuna Pan Africa, kuna African Sports au wana kimanumanu kutoka Tanga,
Mm. Mhm. Mm. Mm.
kuna Toto Africa.
Mhm.
Timu zote ambazo ziko Tanzania ambazo zina neno Africa, Africa, Africa ni timu ambazo zina vinasaba na Young Africans.
Mhm. Aha. Nilikuwa sijui.
Ni timu ambazo zina vinasaba na Yanga.
Na Young Africa.
Ambayo iko hiyo Pan Africa, iko Toto Africa, wapo African Sports, yani ziko nyingi ambazo hizo zote ambazo zina Africans ni timu ambazo zina vinasaba na Yanga.
Mhm. Mhm. Okay. Mm.
Umenielewa?
Mhm.
Na ndio ukifuatilia kwenye historia wapo watu wametoka Yanga wakaenda kuanzisha timu nyingine.
Mm.
Lakini sasa hawezi kuitwa Yanga, ila watatunga jina lingine, lakini Afrika itakuwepo.
Okay.
Umeelewa?
Sawa.
Iko hivyo.
Ni eh.
Ukija kwa Simba, nazo pia kuna timu ambazo zinaonekana zina vinasaba na Simba.
Mm.
Kwa mfano Coastal Union, timu yangu.
Mm. Mhm.
Mimi pia hii ni timu ambayo kwenye historia ukitrace nyuma zamani huko ina vinasaba fulani hivi na Simba.
Mm.
Na ndio maana mara nyingi mashabiki wa Yanga wanaamini kwamba Simba na Coast ni mtu na mtoto wake.
Mm. Mm.
Yaani ni familia hii.
Ah.
Ni watu ambao wanajuana vizuri. Yaani kwamba Coast haiwezi kumkazia Simba kwa sababu wana kujuana fulani hivi.
Okay. Aha. Kwa hiyo basi wewe una kadamu hapo.
Mimi kwa Simba.
Kwa sababu si ni mtoto wewe, hiyo ni damu moja.
Mimi Simba niliichukia ilivyo kwa sababu iliwahi kumsajili mchezaji mmoja kuitwa Uhuru Suleiman Mwambungu kutoka Tanga.
Ilikosea nini?
Akaenda kucheza Simba.
Alikosea nini?
Mimi nilichukia kwa sababu nilikuwa nampenda akiwa Coastal Union. Kwa hiyo nikaichukia, yani nikaona kama Simba anataka sisi yani tupotee.
Aha. Ah, amechukua kipaji.
Halafu pia Simba mimi nilijua ilivyomsajili mchezaji mmoja anaitwa Musa Hassan Mgosi.
Mm. Okay.
Ndo nilijua pia Simba pale.
Okay. Sawa. Mimi natamani kidogo tuizungumzie dabi ya leo ambayo inaenda kuchezwa uwanja wa Mkapa Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa.
Sawa. Imekuwa ni mvutano wa muda mrefu kidogo kati ya hii dabi ambayo imeahirishwa mara kadhaa. Unadhani sasa uchezaji wa leo kati ya hizi timu mbili itakuwa na ubora ule ule ama tutegemee vipi kutoka kwenye hizi timu?
Ubora wa dabi utakuwepo vile vile kwa sababu dabi huwa inakuwa na ladha yake.
Mm. Mhm. Mm.
Yaani mchezo wa dabi ni tofauti na michezo mingine yote. Kwa hiyo ladha ya dabi ipo vile vile. Yaani ile test yake kimuhemuhe kwa watu kutaka kuona kitakachoenda kufanyika, ile ipo vile vile.
Mm. Mm.
Lakini kinachoweza kuleta utofauti wa dabi hii na dabi zingine ni haya mambo ambayo yalitokea hapo katikati, timu kugoma, kufanyaje mpaka hapa tulipofikia.
Mhm. Mm.
Hivyo ni vitu ambavyo vinaweza kuleta hali ya tofauti.
Okay.
Unajua timu nyingi, watu wengi walikuwa wanaitazama hili tukio kama ni tukio tu la kawaida.
Mm.
Lakini kwa sisi ambao tunafuatilia mpira kila siku, hili sio tukio la kawaida.
Mm.
Yaani hili tukio limechagizwa na Simba na Yanga wenyewe kwanza kuogopana.
Mhm.
Ndio kimepelekea haya yote mpaka hapa tulipofikia. Yaani Yanga anamuogopa Simba, Simba anamuogopa Yanga.
Mhm. Mm.
Ndio hapa ndio kimesababisha kufika hapa, kwa sababu mtu wa kwanza kuharibu hii dabi alikuwa Simba baada ya kugoma kucheza mchezo wa tarehe 8 mwezi wa 3.
Wanaogopana. Okay. Mhm.
Na ule mchezo Simba alifanyiwa kitu kidogo tu, alizuiliwa kuingia uwanjani kufanya maandalizi ya mwisho.
Mm. Mm.
Onichi kuja kwenye kanuni, kuzuiliwa kuingia kufanya maandalizi ya mwisho haikupi wewe assurance ya kugomea mchezo.
Okay.
Ila yeye akatishia kugomea mchezo.
Mhm.
Ndio mambo akaanza kuharibikia pale. Na kilichosababisha akazuiwa kuingia kwa sababu pia alionekana anaingia na vitu ambavyo haviruhusiwi kwa imani za watu wa Yanga.
Mhm.
Kwa sababu ilionekana kwenye basi kuna mbuzi, kuna wazee, sijui nini.
Okay. Eh.
Watu wakaona hawana kufanyaje hao.
Wakajua hapa tunashindwa hapa.
Wakaenda kuwapiga stop wasiingie.
Okay.
Ile ikapelekea sasa hiyo mechi kuahirishwa.
Mm.
Ilivyoahirishwa Yanga akagoma.
Eh.
Mpaka leo ndio ikaleta sasa mambo yakawa mengi, wakaenda kushtaki kule kwenye mahakama ya usuluhishi wa michezo duniani CAS na nini, mambo yakawa mengi mpaka hapa tunapozungumza.
Mm. Mm.
Lakini cha kwanza ambacho kimesababisha dabi isichezwe ni kwa sababu Simba na Yanga zenyewe zinaogopana.
Mhm. Mm.
Yaani Yanga akicheza na Simba hajiamini, na Simba akicheza na Yanga pia hajiamini. Kila mtu anahisi kwamba hapa nitaenda kufungwa.
Kwa bora nitafute sababu ya kugoma nigome, mambo mengine yafanyeje, yaendelee.
Yeah.
Morning Bantu.